Mitandao ya kijamii wiki hii imefurika picha za akili unde na video za kupinga kwa ucheshi ama kukejeli amri ya Rais William Ruto ya kuwapiga risasi miguuni waandamanaji wanaoleta fujo kwenye maandamano. Hali hii ya kutumia mitandao kisiasa imeshika kasi haswa baada ya wimbi la Gen Z la kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 na inaelekea moto huo hauzimiki hivi karibuni. Emmanuel Too anaangazia haya kwenye taarifa ifuatayo.
Kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali akienda kotini.
Risasi ya mguu.
Wakati hawako barabarani kwenye maandamano, wako kwenye mitandao ya kijamii wakiandamana kidijitali. Wimbo huu wa risasi ya miguuni ukitamba na kusambaa wiki hii, haswa katika mtandao wa TikTok.
Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu.
Hii ndiyo imekuwa hulka wa Kenya kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, mitandao ya kijamii kama vile X, TikTok na Facebook ikitumika haswa na vijana kupinga ama kukashifu semi na sera za serikali ya Rais William Ruto wanazoona kuwa za kukandamiza.
Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini.
Video hii ya Rais William Ruto akiwaelekeza maafisa wa polisi kuwapiga risasi na kuwajeruhi miguuni waandamanaji wanaovuka mipaka ya maandamano ikiwasha moto mitandaoni. Picha ambazo zimeundwa kwa teknolojia ya akili unde ya AI zikiwaonyesha waandamanaji wakitembea kwa mikongojo ama hata kwa machela baada ya kupigwa risasi zikizagaa.
Mtakuwa mnaendesha gari hapa haina engine.
Si picha tu, video sawia ziliundwa kuashiria na kukejeli amri hiyo, wengine wakionyesha watakavyojitokeza kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu.
Baadhi ya vigogo wa upinzani akiwemo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wakiweka picha hizo pia kwenye mitandao yao ya kijamii wakikashifu amri hiyo ya serikali ya kuwapiga risasi waandamanaji. Picha hizi za rais mstaafu hayati Mwai Kibaki pia zikichipuka, Wakenya wakijitia moyo kwamba pia wao watafaulu dhidi ya sera kali za serikali licha ya kujeruhiwa miguuni.
Bei ni ya jioni, crutches na bei.
Video hizo pia ziliwafikia waigizaji wa cheshi.
Ah, si leo, si leo.
Wewe ni Gen Z?
Eh, mimi ni Gen Z.
Kasi leo bado utahitaji.
Ila hili si tukio la wakati mmoja tu. Tangu achukue mikoba ya uongozi takriban miaka 3 iliyopita, Rais William Ruto amekumbana na makombora yanayozinduliwa mitandaoni akipachikwa majina ya lakabu si haba.
Mukasongesha Zakayo, ndio hiyo mmefika Kasongo, ndio hiyo mmefikisha sijui El Chapo.
Ucheshi na wanaharakati mitandaoni unaonekana unazidi kuwa silaha hatari mikononi mwa Wakenya, haswa taifa likipandisha nyuzi joto za kisiasa. Emmanuel Too, Runinga ya Citizen, Nairobi.